Sisi Wakristo hapa duniani, Yesu alisema ndiye nuru na ndiye njia na ndiye ukweli. Basi wewe chagua, chagua ile njia unataka kupitia. Yeye mbegu yake, neno lake lapandwa kila wakati. The sower was the same person, different soils. Neno la Mungu lahubiriwa kwa kila mmoja wetu the same way. Now when you plant your seeds kwa mchanga mzuri, it is not about planting and ignoring. It is planting and nurturing. Kila wakati tunakuja kanisani, tunahubiriwa, we are being nurtured. Weeds zinaondolewa, tunawekwa foliar, tunaweka top dressing, tunawekwa herbicides, whatever, insecticides, whatever, so that the final product is good. Shida yetu ni hii, tumeambiwa wana masikio hawasikii, wako na macho hawaoni. Neno la Mungu liko na value likiingia mioyoni mwenu, na hiyo value haiwezi kuonekana ila kwa matendo na maneno yetu ya kila siku. Mungu alituleta duniani neno lake lizae 100, 60 na 30. Sio neno la Mungu kukuangukia maishani, kutuangukia na hatuna mazao.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Tumpigie makofi jameni. Ai, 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 ai. Endelea kidogo.
600,
600 kofi ingine.
700, 900,
700, 900,
1 milioni.
1 million, makofi zaidi. 1.5.
Na sisi tumeweza kukusanya 1 million and 10,000.
Makofi jameni, makofi.
Ametupea 200,000.
Hii ni ngapi? Ni ngapi mzee? Wamewekelea 370,000. Wamecontribute 20,000. Hii ni 1, 2, 3, 4, 5, 5,000.
Sana akina baba wetu.
Mia tano, 1,000.
Ni nani mama wa kanisa? Bikira Maria.